Asante sana DJ. Dodoma. Kama umekaa na mwenzako ni mweupe, mwambie you are the light of this world. Jamani, watu weupe wao wametusumbua kwenye mahusiano. Ukute mdada mweupe aliyeolewa na mwanaume, mdada mweusi aliolewa na mwanaume mweupe, kasumbuliwa we. Naona ambapo anamsave mume wake kwenye simu, mume na emoji ya kushukuru. Ameteswa huyu mtu. Kama umekaa na jirani yako ni mweusi, mwambie nalo giza lilikuwa juu ya nchi. Sasa leo kuna mtu akicheka na meno kama shoti ya umeme. Umekaa na mtu ni mwembamba, mwambie mifupa mikavu itaishi tena. Yeah, dry bones shall rise again. Umekaa na mtu ni mnene, mwambie Profesa Janabi ana haja na wewe. Umekaa na mtu ni degree holder, mwambie VETA na kusubiri. Jamani, mimi ni mtoto wa mwalimu na wengi tunafahamu. Mimi nilikuwa mtoto wa mwalimu, nilikuwa natamani mama shuleni ani treat kama brand. Yaani ani treat kama, unajua ile feeling ya kuwa mtoto wa mwalimu ukiwa shuleni. Hii mamangu alikuwa haiko hivyo. Anakuambia tukiwa shuleni mambo ya umama hayapo. Umama ni nyumbani, shuleni wewe ni mwanafunzi kama wanafunzi wengine. Ah, okay sawa. Sasa kuna wakati wengine wanafunzi wanapanga njama kumpiga mwalimu. Sasa tukiwa shuleni wanapanga kumpiga mama. Siwezi nikachangia mada hapo kwa sababu sasa mimi kule sio mtoto tena, mimi mwanafunzi kama wanafunzi wengine. Sasa nikirudi nyumbani sasa tunaambia mama, unajua anapanga kukupiga. Kwa nini hukuniambia? Ah, mimi kule sio mtoto, mimi kule ni mwanafunzi. Lakini pia unakuta sasa hata namna kujibu maswali darasani. Unajua mamangu akiwa anafundisha anaweza akamwambia mtu, "What is biology?" Mwingine anaweza akajibu, "Biology is the study of life." Okay? Mwingine mwenye wazo, mimi nikinyosha mkono nasikia jamaa kuna wanafunzi wengine wana vielele. Sasa hata nikichagua kujibu nilikuwa inanipa shida kujua kwamba kutofautisha mama na mwalimu. Nasikia lakini mama kwa hili swali, oh, kumbe ni mwalimu. Hapa hakuna mama ni mwalimu. Na walimu walipokuwa shuleni, unajua walimu walikuwa wanapenda kuwaita watoto wao kunywa chai mida ya saa 4. Watoto walimu wengine walikuwa wanaita watoto wao, na kuna saini moja hauitwi. Ukipita tu karibu na ofisi ya walimu, yaani hiyo ndio saini, njoo kunywe chai. Sasa mimi nilikuwa siitwi. Kwa hiyo ikafika wakati sasa ikifika saa 4 najipitisha pale ofisi ya walimu, naenda narudi. Yaani nataka kumwambia mama, umesahau kama mimi mwanao, mimi mwanao. Naenda narudi. Mambo yalikuwa ni magumu. Lakini unajua wakati mwingine walimu walikuwa wanakuja kusahihisha mitihani nyumbani. Hasa kwa mtoto mwalimu ndio wakati wa kuangalia sasa marks za wengine. Na kama amesahihisha darasa la mbele yako, labda darasa la form 3, mimi niko form 2. Nikifika shuleni nimeshakariri kule marks. Naangalia. Hivi unaitwa nani vile? Ah, Daudi Hussein. Chemistry 34. Na sasa nakuwa nimemwekea hofu. Ah, unazingua. Nikipita hivi nakuwa kama mfalme hivi. Unajua kila mtoto mwalimu shuleni kuna namna ambavyo wanakuchukulia. Yaani hata kwenye misala misala ya kupigwa wanaogopa kumpiga mtoto mwalimu. Kwa sababu wanajua tu wakikusumbua wanasema ma nitamalizia mama hapa. Unajiona kama wewe ndio Abduli mwenyewe. Mtoto wa mama Abduli. Sasa unakuta sasa ukimkuta tu mtu mwingine, nani vile Juma? Yeah, biology 20. Unaondoka. Na matokeo ya pili sasa wakiona ni marks zile ambazo nimetaja, wakifanya mtihani mwingine wanakuwa wananifuata. Mtihani mingapi? Sasa nafanya kama biashara sasa. Je, ninunulie barafu, ice cream na kutajia marks yangu. Marks nyingine kwa sijui haki ya Mungu tena. Lakini kwa sababu wananiamini, kwa hiyo wanajua mimi najua marks. Wakija tu nasema na mimi ndio hesabu. Kwa hiyo nakuwa natengenezea watu stress. Sasa mimi nilikuwa mtoto wa mwalimu ambaye nilikuwa sisomi darasani. Kuna wakati watu wanasoma, mimi nilikuwa nachukua mkono wangu nasugua, alafu nanusa, hapo naona kama nimegundua kitu cha maana. Naenda kwa watu wenye ambao wanasoma, nusa nusa nimegundua mbolea. Sasa wakati mwingine mwalimu anafundisha tena ni mamangu anafundisha. Mimi nachukua rula, naanza kumwangalia hivi. Naona ametawanyika, amekuwa mnene mnene, alafu najiona mjanja eti kwamba nimegundua kitu cha maana. Wenzangu wanasoma, mimi nachukua kipenge cha ubuyu na kisugua chini, naenda kuwachoma watu shingo. Sasa kuna wakati tulikuwa tunafanya zile hesabu za kutafuta eneo ambalo limetiwa kivuli. Mimi zile hesabu nilikuwa sizisomi. Unajua kuna masomo ambayo tulikuwa tunapuuzia. Jamani, sasa hivi jua ni kali. Kila nikitafuta eneo limetiwa kivuli silipati. Unajua wale ambao wamesoma wakitafuta eneo liko hapa. Jua ni kali, Mimi niko hapa, kila nikiwapete ndio mtoto kivuli nalipata swaswa. Mambo ni magumu. Mambo ni magumu. Na maisha yamekuwa ni magumu kiasi kwamba hata waganga. Nani amekutana na mganga TikTok live? Unasikia tap tap screen? Tap tap share kwa wengine watano. Leo ninapenda kutoka Zambia. Tap tap screen share. Maisha yamekuwa waganga siku hizi wana channel za YouTube. Wana account za Instagram. Hata kwenye malipo wanakwambia tunalipa namba, control number, M-Pesa, Mixx by Yas, uchomoke. Maisha yamekuwa ni magumu. Sasa unakutana kwa wale watu zamani ambao walikuwa wanahonga magari madogo madogo haya, Vitz, IST, siku hizi wanaziendesha wenyewe. Ukuja na IST, IST sasa nakwambia IST usione ndogo kwa nje, kwa ndani ni kubwa. Imekuwa ya dada una IST nini? Unafurahia. Kwambia kwa ndani ni kubwa, imekuwa ya hiyo. Mtu wa Vitz anakwambia sasa ile gari usione ndogo, inavumilia jua. Mambo yamekuwa ni magumu. Na kuna wakati ukiwa unaomba lift, hali ya wanaume inapungua. Huwezi kuomba lift kwa sauti kubwa. Wewe naomba lift naenda hapo. Yaani kuna namna hata ukifika pale huna gari inabidi uwe mpole. Wewe blaza, samahani mara moja. Yaani sasa kumbuka yule mtu akifika nyumbani kwao anavimba hivi baba wa familia. Kile kana lift. Samahani mara moja. Niache hapo mbele. Hapo mbele. Maisha yamekuwa ni magumu. Thank you. My name is Dr. Elisha. Hello.